Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako cha kila Jumamosi katika kituo cha KTN News. Hujambo na karibu. Jina langu ni Franco Tieno. Kama kawaida, basi ni kipindi ambacho kinakuletea mambo mahususi katika sekta ya elimu. Hii leo niko na fursa nzuri sana, fursa adhimu na adhimu kabisa. Niko na wanafunzi hapa katika chuo cha anuai cha ufundi cha Kabete, chuo cha kitaifa, ambapo tunazungumza kuhusiana na swala la nidhamu ya wanafunzi katika shule zetu na vyuo vyetu. Mbele yangu hapa niko na wanafunzi, vile vile tuko na walimu ambao pia tutakuwa tunashirikiana kuchanganua mambo haya. Alafu bila kusahau kwamba katika chuo hiki tumekaribishwa na mkuu wa chuo hiki, principal mwenyewe Bwana Charles Akach ambaye ameandamana na mwenzake hapa Bwana Joseph Kobia, bila kumsahau mwalimu pale ambao tutamtambulisha baadaye kwamba anatoka shule gani. Na hii tunapozungumza kuhusu swala hili, basi swala la nidhamu ni swala ambalo limekuwa linakuwa na changamoto zipi? Ndiposa basi ningependa kumpia fursa yule binti ambaye ana kinasa sauti ajitambulishe, atuambie kwamba je, nidhamu, wewe mwenyewe ukiangalia nidhamu unahisi kwamba wanafunzi wenzako mna nidhamu ama hamna? Jina lako?
Jina langu ni Virginia.
Jina lako ni nani?
Virginia Nyokabi.
Nehe Jokabi.
Kulingana na mimi na maoni yangu, I think nidhamu iko high huku at some point.
Nehe.
Lakini pia kuna sekta zingine lazima.
Kuna walakini, maana yake ndio maana basi ningependa kumrushia pale kinasa sauti yule ambaye yuko pale nyuma atuelezee kwamba yeye maoni yake ni yapi, mtazamo wake kuhusiana na nidhamu katika miongoni mwa wanafunzi kwa ujumla katika Jamhuri ya Kenya. Simama ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Nashon Morethi, nafanya electrical engineering.
Naam. Naam.
Nidhamu imekuwa ni kitu nidhamu ni kitu muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya, sasa kama mashuleni pia wanafunzi pia tuna
Ongea tu. Hata kutoongea basi ni nidhamu pia, maana una nidhamu ya kuongea. Hebu mkabidhi mwingine ambaye anaweza zungumza basi.
ya kabisa.
Jina lako nani ndugu yangu?
Kwa majina anaitwa Anthony Njeri, mwanafunzi hapa katika chuo cha Kabete. Swala la nidhamu limekuwa ni swala ambalo linasumbua wanafunzi wengi sana. Limekuwa ni swala linasumbua hasa kwa vyuo vingi, na ni swala ambalo linastahili kuongelelewa na ni swala ambalo linastahili kuwekwa na kusisitiziwa na kuwekwa mkazo sana sana.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, hao ni wanafunzi wa chuo cha anuai cha Kabete ambao tunashirikiana nao hapa katika kuchanganua na kubabadua masuala haya ambayo kwa siku za hivi karibuni tumeambiwa kwamba wapo wanafunzi ambao baadhi yao wanawazaba makofi walimu katika baadhi ya shule. Je, unaanzaje kwanza kumzaba mwalimu kofi? Unaanzaje kwanza hata kujibizana na mwalimu wako? Ndio maswali ambayo leo hii Bwana Kach na kikosi chake tungependa tuzungumze sisi kama walimu na wadau katika sekta ya elimu kwamba nidhamu ya mwanafunzi itamsaidia vipi ili apate ufanisi katika maisha yake ya baadaye. Haya basi, karibu kwenye kipindi hiki ambacho hii leo basi sehemu ya kwanza ningependa sasa kuwatambulisha jopo langu ambao wako mbele yako hapa, wageni ambao wanaongozwa na Bwana Charles Akach mwenyewe. Ndugu Charles Akach, ningependa kukupa fursa hii basi utukaribishe katika chuo hiki na utuelezee kwamba nidhamu ya wanafunzi wako iko namna gani.
Kwanza kabisa vile umesema Frank, mimi ni Charles Akach, ndio mkuu wa chuo cha anuai cha Kabete.
Naam.
Nataka nichukue hii fursa ya kuwakaribisha kwa hii chuo nikijua ya kwamba mtajienjoy kwa hii nafasi tumepewa. Nao kuhusu maneno ya nidhamu, nataka niseme hivi, nidhamu ni kitu ambacho pengine kinaletwa kwanza kutoka kwa wazazi, kinaletwa na jamii na kinaletwa na nchi nzima, kwa sababu mtoto hawezi zaliwa tu hivi na keshowe anakuwa kijana ambaye tabia yake ni mbaya. Lakini hizi zote ninakujana kulingana na pengine teknolojia pia inaleta hii kwa njia moja ama kwa njia nyingine, kwa sababu unapata kwamba wazazi wengine hawana heshima hata mbele ya watoto wao.
Ndio.
Unapata wazazi wanatuangana mbele ya watoto, wanabishana mbele ya watoto na wanafanya vitu zingine ambazo hata wewe mwenyewe ukiona kama mzazi unasema sasa hii ni aibu ya aina gani?
Wanatongana vile watoto.
Nidhamu pia inaweza letwa na walimu pia wenyewe pia, kwa sababu kuna walimu wengine ambao kulingana na hii kazi ambayo tunafanya kama walimu haitakikani. Mwalimu inatakikana awe ni role model kwa jamii, lakini unapata mwalimu pia Ni yule ambaye anafanya tabia ambayo hata we mwenyewe unajiuliza huyu mwalimu ni mwalimu wa aina gani? Sasa unapata ni inaletwa na wazazi, inaletwa na jamii nzima, inaweza letwa na nchi, inaweza letwa na teknolojia na pia watu wengine pia.
Asante sana. Basi hapo pembeni yupo mwalimu ambaye ningempa fursa hii ajitambulishe na unatoka shule gani mwalimu, alafu tupe mchango kwa kiduchu tu kwamba wewe kuhusiana na nidhamu unaonaje?
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Suleiman Ndunda. Mimi ni mwalimu katika shule ya Lanzaru, shule iliyoko mjini Nairobi, sehemu ya Eastleigh. Ninapozungumza hali ya nidhamu, kwanza wacha niseme kitu moja. Ninamshukuru Bwana Principal. Wakati tumefika hapa tumeona nidhamu katika chuo hiki iko katika hali ya juu, si mbaya sana. Nikielekea katika shule zetu, unapata ya kwamba nidhamu sana sana ya mwanafunzi, ya mtoto yule, inapaswa kuanza pale katika nyumba, mahali amezaliwa mtoto, mzazi mwenyewe pale, wale watu wako katika yale mazingira na mtoto pale nyumbani. Kwa mfano, mimi ninaweza sema na laumu wazazi wa siku hizi. Wazazi wa leo ni wale wazazi hawana wakati na watoto wao.
Tutajua baadaye kwa wale watoto kwamba wazazi wao hawana. Alafu kando yako hapo ni Bwana Joseph Kobi ambaye vile vile pia tuko naye katika hiki chuo cha anuai cha Kabete. Ndugu Kobi, atuelezee kwamba kitengo kipi ambacho unashughulikia hapa katika chuo hiki?
Asante sana kwa kunialika kwa haya mazungumzo. Kwa jina naitwa Joseph Kobia na mimi ni naibu wa mkuu wa chuo hiki. Nahusika na masomo ya hii shule na pia nahusika na nidhamu.
Yeah.
Na ningependa kusema kwamba nimekuwa kwa mambo ya nidhamu ya wanafunzi kwa miaka kuliko miaka mingi, 10 plus, miaka 10 na ningekuwa kwa hiyo maneno.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo ni mambo ambaye nimeona hii shule ikitoka mahali ilikuwa mpaka kufika mahali mnasema nidhamu iko sawa sawa sahi.
Naam, naam.
Nimekuwa hapa miaka mingi. Yes.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, hapa vile vile ninajumuika na baadhi ya walimu ambao tuko nao mbele yetu, wakiwa mbele ya wanafunzi pale. Ningependa ukabidhi kinasa sauti hapa mwanzoni. Hapa tuko na ndugu Jonathan Wesaya ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya elimu na vile vile mtafiti katika masuala ya elimu katika taifa hili, na vile vile bila kusahau kwamba ni mmoja wapo wa waasisi wa kipindi hiki cha Dau la Elimu kilichoanza miaka 3 iliyopita. Ndugu Wesaya, mchango wako kuhusiana na mada hii ya leo.
Mwalimu Frank, mada ya leo ni mada muhimu tunaizungumzia leo wakati ambapo tumetoka kwenye msururu wa migomo haswa kwenye shule za upili. Lakini wasemavyo Waswahili kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sisi kama walimu, wazazi, jukumu ni letu kuwa kielelezo chema kwa wanafunzi ili waweze kutuiga. Kazi kwetu ili tuimarishe maisha yao baadaye.
Nyuma yako hapo ningependa kumkabidhi huyo kijana, huyu bwana mdogo huyu mwingine huyu. Bwana wewe awali niliambiwa kwamba wewe ni mmojawapo wa viongozi wa wanafunzi na sasa umeshamaliza zamu yako, sasa unaondoka. Kwa hivyo naomba usimame ujitambulishe, alafu jina lako, alafu tuambie kwamba iko namna gani kuhusiana na nidhamu kwenye kipindi chako cha uongozi, nidhamu ilikuwa namna gani hapo?
Okay, kwa majina naitwa Cliff Amba.
Aha.
Nilikuwa kiongozi hapa awali, lakini sasa nimetoka. So nidhamu ni tabia yenye mtoto huwa anazaliwa nayo, na hii nidhamu inatokana pia na wale watu ambao unaishi na wao ama kutoka kwa wazazi. So unapata ile nidhamu yenye mtoto anapata inatokana na tabia yenye mzazi huwa anafanya kule nyumbani, na mtoto anaanza kuwa na hiyo tabia, yani kuiga hiyo tabia. So kisha baadaye akienda huko chuoni anaanza kufanya vile wazazi wao wanafanya. So sometimes unapatanga mtoto ako na tabia mbaya, anaongelesha hata mwalimu vibaya, hata saa zingine kwa sababu ya kutumia hii madawa yenye wanatumianga, unapata mtoto ameanza kuwa mkali hata kwa mwalimu, hamsikizi kabisa.
Naam, basi mwalimu Pamela Odengo, wewe ni mwalimu wa siku nyingi tu, kwa hivyo nyuma yako kuna wasichana pia ambao wanatarajia kwamba baada ya taaluma yao kujifunza hapa mambo mengi wataenda pale nje. Lakini je, ushauri wako kwa wasichana kwamba nidhamu yake katika himaya yake anaposoma na namna ambavyo ataishi hapo baadaye ni ipi? Nidhamu na maisha ya baadaye katika taaluma yake.
Asante sana Bwana Frank. Mawaidha yangu kwa wale wanafunzi ambao ni wa kike ni kuambia kuwa mwanzo kabisa ni sharti wawe na nidhamu katika masomo ili waweze kuwa na matokeo mema, na ushirikiano wao kati ya wao na walimu pamoja na wazazi wao ni muhimu sana, kwa sababu wakati mwingine wanafunzi wa kike hupenda kupuuza wanapopewa mawaidha na wazazi jinsi ya kujitunza wakiwa kwenye vyuo, wanapuuza wakisema kuwa mzazi wangu ni wa kizazi cha kale, haelewi mambo ya kisasa, mavazi ambayo tunavaa ni yale ambayo yana athiri masomo. Kwa hivyo unajipata kuwa wakati mwingine unawekwa kwenye hali ya uzazi kama ungali bado mwanafunzi.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri ili uwe na matokeo mema au na uwe na maisha mema pale usoni, ni vizuri ushirikiane vizuri na wazazi wako pamoja na walimu. Naam.
Kando yako hapo kuna mwalimu Tom Nyambeka ambaye pia waliandamana na ndugu hapa. Ndugu, mchango wako kidogo.
Ninashukuru sana kaka Frank.
Naam.
Ninashadidia mjadala wa siku ya leo kwamba nidhamu ni suala ambalo linahitaji kushadidiwa katika taasisi zetu humu nchini. Nasema hivi nikirejelea kauli ya Waswahili kwamba jogoo ndio waliowafunza vifaranga kunya matunduni ya shakum. Nikisema hivyo namaanisha kwamba majogoo ni walezi. Mtoto anapobebwa hutazama kisogo cha mama yake. Nadhani kutokana na yale malezi ambayo wazazi wetu siku hizi wanawapatia watoto, hawatengi muda wa kuwakalisha kando wakazungumza nao. Utapata wakati mwingine mambo ambayo yanastahili kuzungumziwa faragani yanaanikwa moja kwa moja na wale watoto ambao wanalelewa wanayajua.
Ndio.
Kwa hivyo tunapojaribu kuwaongoza, unapata kwamba unamueleza mtoto kitu ambacho anakijua. Hata katika taasisi zetu nadhani mimi nitasema kwamba wakati ambapo tutakuwa na majopo ya kuwahamasisha vijana watafuata tu, sababu Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Tukisubiri suala hili liweze kukita mizizi, kurekebisha kutakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo nadhani tuna nafasi kama taifa kuweza kuangazia kwenye taasisi zetu, kwa mfano katika chuo hiki cha Kabete walivyosema viongozi, wanavyojaribu kujitahidi kuhakikisha kwamba vijana wanasoma kwa njia ambayo ina nidhamu ili waweze kupata maisha ya mustakabali ulio mzuri. Shukrani sana.
Asante ndugu Tom Nyambeka. Mwalimu Charles Akach, kama umewasikia kwa makini hawa wanajopo wamechangia na kuna haja kwamba nidhamu imarishwe miongoni mwa wanafunzi. Katika siku za hivi majuzi yapo malalamishi kwamba wanafunzi wa siku hizi ama kizazi cha siku hizi ukilinganisha na kizazi chako, kwamba nyinyi mlikuwa mnaogopa sana mwalimu akipita, mna heshima zote mnasimama, mwalimu akipita na baiskeli yake. Siku hizi wanafunzi wako namna gani?
Kuna tofauti kidogo kati ya wakati wetu na wakati wa sasa, kwa sababu pengine jambo moja ambalo nilisema ni kuhusu maneno ya teknolojia ambayo imeleta maneno mingi na ukarabati hapa na pale. Na kwa sababu ya hiyo ukarabati, sasa vijana wamesahau ya kwamba vile Mungu aliumba hii dunia, hii dunia bado iko tu vile Mungu aliiumba.
Haijabadilika.
Wakati kuna style ya kukula ni hiyo hiyo tu. Sunrise na sunset ni hiyo hiyo tu.
Ndio hiyo.
Sasa ni mchanganyiko tu kwa bongo ya mtu, ndio sasa mtu baadaye aseme ati hawa ni wazee wa kale na sisi ni vijana wa siku hizi. Lakini jambo la muhimu sana kwa maisha ya binadamu ni heshima. Heshima ni kitu kizuri sana kwa maisha ya kijana, ikiwa we mwenyewe unataka kufaulu kimaisha, kwa sababu wakati wetu ilikuwa ni wakati ambapo pengine walimu walikuwa ni kama wafalme. Ukiona mwalimu anapita hivyo unasimama. Mwalimu akiingia darasani unasimama mpaka aseme kaeni. Lakini siku hizi hata ukipanda basi ama upande matatu unapata ni mzee mwenyewe amesimama na kijana mwenyewe amekalia kiti. Sasa unajiuliza mwelekeo ni wapi sasa? Lakini hii inaletwa pengine na pengine uongozi wa chuo, kwa sababu tuseme tu ni kama Kabete. Kabete saizi kama chuo moja wale chuo cha anuai cha Kenya ambayo iko hapa Kenya, naweza sema tuko na wanafunzi wengi kabisa kushinda hata machuo za ufundi na hizo zote. Na ukitazama vizuri utapata kwamba hautajua na uwezi amini ya kwamba kuna wanafunzi wengi kwa hii chuo. Na hile ambayo tumeweka kabisa ni hali ya nidhamu iwe ni ya juu. Na jambo moja ya kuweka hii ni Kuona ya kwamba unaongelesha vijana, kwa sababu wengi wa vijana ambao wamezaliwa utapata wengine wamekosa wazazi, wengine wako na mzazi mmoja, wengine wametoka kwa jamii ambaye watu hawawezi kalia kiti moja na waongee kama jamii. So unapata ya kwamba kile ambacho wana lack kabisa, wanakosa zaidi ni kuwaongelesha. Na ukiwa na vijana na unawaongelesha, ikiwa hata kuna shida inakuwa ni shida yao, na unawaambia hii inatakikana tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, kwa sababu hii kazi Bwana Frank nimefanya miaka mingi, karibu sasa miaka 30.
Ndio. Naam. Ah.
Ukiniona vizuri ni wale ambao pengine wako wanakaribia kwenda nyumbani, si ndio hiyo?
Hongera sana mwalimu. Ndio, ndio, ndio.
Na hiyo ndio ukweli wa mambo.
Naam, naam.
Na kwa hizo machuo ambazo nimekuwa kiongozi, kama tuseme ni mwalimu mkuu, sijaona mgomo kutoka kwa wanafunzi. Pengine hapa Kabete itakuwa ni ya kwanza wanafunzi.
Hebu tuwaulize wale.
Itakuwa ni ya kwanza, lakini hakuna kabisa kwangu.
Mwalimu ambaye kamkabidhi huyo dada, huyo huyo.
Yes.
Halo dadangu, jamani, naomba usimame kidogo tushauriane kuhusiana na nidhamu alivyosema mwalimu hapa ambaye ni mkuu wa chuo hiki. Jina lako nani?
Naitwa Doreen Nasimiyu, ni mwanafunzi wa Diploma Information Communication Technology.
Naam. Ndio.
Kama jinsi principal amesema, ni kweli nidhamu iko chini kabisa. Maanake mara nyingi unaweza pata kwamba as in, wanafunzi tunaenda na technology.
Ndio.
Sasa technology inatuita digital.
Ndio.
Sasa whenever we are digital, vitu zile tunafanya tunawaangalia hawa wakubwa wetu, walimu wetu, ni kama hao wako analog. Sasa kitu tunafanya wenyewe as in nyoyo zetu hazituhukumu kwa sababu yani hivyo tu, we are digital. Mambo na internet imetuingia ndani mwetu na inasababisha ama kweli hamna.
Unafanya kozi gani dadangu?
Nafanya information communication technology.
Aha. Aha, safi. Alafu sasa tuelezee nidhamu ni pote pote tu, hata watu wakitembea nje pale ama darasani, wanavyozungumza na watu katika mazingira ya kutagusana hapa na pale. Wale ambao wanaishi na ulemavu wanashauriwa vipi hapa ama wanashughulikiwa vipi? Labda wewe ukiwa mtu ambaye unaweza kutuelezea vizuri kwamba ulipofika hapa ukapokelewa vipi na hadi sasa mambo yako namna gani? Na uko mwaka wangapi kwamba?
Okay, nashukuru.
Uko mwaka wangapi?
Yes. Tuko karibu 10.
Uko mwaka wangapi wewe?
Mwaka wa kwanza.
Naam, first year.
Yeah.
Tuelezee hali ya wanaoishi na ulemavu. Wanapokelewa vipi hapa na nidhamu yale ambayo wanapokelewa nayo ni vipi?
Wanaoishi na ulemavu hasa sana kwa taifa hili la Kenya kuna hali ambayo tunasikia kwamba tumedharauliwa kidogo, kwa sababu unaweza pata kwamba mtu kama mimi, wacha nitumie mfano wangu, mimi si yuko stable, siwezi simama bila ya kuguza mahali, alafu siwezi inama bila ya kuguza kitu.
Ndio, ndio, ndio. Naam. Naam.
Sasa unapata ya kwamba in a society mtu ndiye agundue kwamba kweli ndiye akubali kwamba kweli hiyo ni upungufu kwa nayo, utakuwa umeumia.
Naam. Naam.
Kwa sababu unaweza taka yani nataka nichukue kitu na hiki kitu siwezi kukichukua, ndio niambie mtu anisaidie, anaanza maswali, kwani shida iko wapi?
Kwanza ana haraka sana, yeye anapita nenda zake na headphones zake kwa masikio. Ako busy.
Na pia environment kama hii ya shule, nikiwa ninatembea hivi, wakati nimeanza kutembea hivi siangalii nyuma.
Naam. Naam.
Nikienda nimeenda. Sasa nikiwa nimepimanisha na ninakuja na hii line, ni hiyo tu. Mtu akikuja na asiniruhusu, asinipe nafasi, ndivyo atanigonga na nitaanguka.
Kama hana nidhamu atakugonga tu. Kwa hivyo nidhamu ni jambo muhimu.
Yeah. Sasa swala la nidhamu likisisitiziwa kwa wanafunzi litasaidia, it will save our generation, generation yenye inakuja.
Naam. Ndio. Yes. Thank you.
Maanake sasa hivi ukikaa ukijaribu kuwaza generation ya kesho, hujui ni wapi tunaelekea.
Unasikitika sana.
Yeah.
Jina lako nani tena?
Naitwa Doreen Nasimiyu.
Nasimiyu.
Yes.
Kutoka pale ulizaliwa wapi wewe?
Kitale.
Kitale hapo kwa settlement scheme hapo.
Yeah.
Asante sana. Tunashukuru sana dadangu. Hongera sana.
Asante.
Makofi kwake jamani. Bwana. Kwa hivyo ndugu mwalimu, umesikia kwamba nidhamu sio kwamba uwe mtu ambaye lazima usisitiziwe nidhamu, lazima utumie akili tu peke yako, kwamba unapokuwa unatagusana na watu kama Doreen ana mapungufu ya kimaumbile labda, lakini lazima tuishi naye ili she's part of the society.
Yes.
Nidhamu.
Bwana, hebu changia tena bwana. Nasimia ameongea mpaka nimeguswa sana mimi.
Asante sana Bwana Frank.
Naam.
Kuna jambo moja nalihitaji kulisema sasa hivi. Hakuna wakati wa nidhamu na wakati usio wa nidhamu. Nidhamu inapaswa kuwa wakati wowote ule. Pale nyumbani, shuleni, barabarani, ofisini, unapotembea, nidhamu ni kila wakati wowote. Na kuna jambo moja nimelitaja wakati wa kwanza hapa. Pale nyumbani unapata kizazi cha wakati huu kulingana na venye principal ametaja saa hii, kina utofauti mwingi sana na kizazi cha zamani.
Ndiyo bwana.
Sababu moja ni hivi: mtoto anapozaliwa pale nyumbani anaelekezwa, anaambiwa unapokutana na mtu fulani, umri ni tofauti, jinsi ya kufanya ni hii. Unapoenda shuleni upatane na mwalimu, jinsi unavyofanya mambo yako ni hivi. Mzazi pale anafanya kazi lake, ana handover kwa mwalimu. Unapata pale shuleni mwalimu ana wakati mmoja, kwanza mwalimu anaweza kuwa na stress za pesa, stress za kazi, hatashughulikia nidhamu pale. Waona sasa, mzazi ametuamini sisi na watoto, amefanya kazi lake pale nyumbani, akifika shuleni ni tofauti.
Umenikumbusha jambo. Naam.
Kumbuka kitambo, mtoto mahali popote hapo, kama mimi mzazi nikikutana na yeye barabarani na amepotoka, ilikuwa mimi namrekebisha. Saa hii wakati huu jaribu kurekebisha mmoja, atakutusi. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo mimi nasisitiza ya kwamba tuna wakati mgumu. Nataka tukubali tuna wakati mgumu katika hiki kizazi. One,
Ngoja ngoja kidogo, manake tutarudi baadaye hapo, tunataka kwenda kwenye mapumziko, lakini kabla hatujaenda, Mwalimu Joseph, ningependa utuelezee kwamba mbona kuna tofauti kati ya kizazi cha kitambo na sasa, hivi vizazi vinavyoweka vidubuasha kwenye masikio na kuanza kucheza cheza barabarani
Okay, asante sana.
Ndio bwana.
Unajua siku hizi watoto wa siku hizi nidhamu yao hutegemea vile wamezaliwa. Wengine wamezaliwa mboma ambazo haziko sawasawa, mboma ya mzazi mmoja, wengine wazazi wawili, lakini tabia yao pia sio mzuri.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo environment ama ile mazingira ambayo mtoto amelelewa ina contribute kwa hii nidhamu ambaye mtoto anakuanga naye. Pia makanisani, kanisa lile mtoto anaenda linamfunzaje kuhusu nidhamu? Kuna masomo ambaye anapata hapo hapo kuhusu nidhamu.
Kanisa. Kwa hivyo dini ina mchango.
Tuseme sasa hata ile primary school ambaye alienda na secondary school ambaye alienda, kulikuwa na mafunzo mazuri kuhusu nidhamu kutoka hizo mashule. Hiyo yote ikiwa mzuri, hata akifika hapa atakuwa na nidhamu ambayo inafaa. Lakini wakati mwingi wanafunzi kama hawa wakikuja chuo kama hizi, wanakuta wengine wamekuwa na nidhamu, wengine hawana. Lakini ndio sisi tuweze kuwa na chuo ambazo kiko sawa kinidhamu, inabidi mkalishe hao wanafunzi wote chini kwa program ambayo inaitangwa orientation. Mnawakalisha chini, mnawaambia chuo chetu tunafanyanga mambo namna hii, namna hii, namna hii.
Namna hii.
Ndio kila mwanafunzi mahali alitoka anachukua hiyo mambo alitoka naye, anawacha, anaanzisha mambo ya hapa, ndio muweze kuwa na tradition ya hiyo shule. Ndio mtoto akikuja anaingia kwa hiyo tradition ya hiyo shule.
Asante Mwalimu Kobia, tutarudi baadaye baada ya kwenda kwenye mapumziko.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, tunazungumza kuhusu swala la nidhamu ikiwa tuko hapa katika chuo cha anuwai cha Kabete hapa eneo la Kiambu. Ni Kiambu ama Nairobi nyinyi?
Nairobi, Nairobi.
Mko Nairobi? Basi ni swala ambalo tutalivalia njuga tukirudi baada ya mapumziko mafupi. Kipindi hiki ni cha Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno. Usiende mbali.